So tutaanza. So leo tunasoma jinsi ya kuvunja madhabahu, how to break altars, jinsi ya kuvunja madhabahu. Kwanza tujue madhabahu ni nini. Madhabahu ni it's a medium ama platform mali divinity ina meet humanity. Unanipata? Ni mali divinity ina meet humanity, hiyo ndio madhabahu. So sisi tuko na madhabahu zetu za Mungu. Wachawi ama nguvu za giza pia wana madhabahu yao. Mchawi ndo akuroge, lazima kuwe na madhabahu, right? Lazima araise madhabahu, na Mungu ndo akubariki ama ndo kitu yote ya Mungu itokee kwa maisha yako, lazima pia kukuwepo na madhabahu ambayo yamejengwa. Ile pale ndio platform yenye watakatifu wanakujaga pale, malaika wa Mungu. Alafu kumbuka sisi kafara yetu ni damu ya Yesu, maana Biblia inasema Yesu ni kondoo aliyechinjwa kabla kwa kuwekwa kwa misingi ya dunia. So wachawi lazima watoe kafara kwa madhabahu zao, unanipata? Lazima watoe kafara kwa madhabahu zao, alafu wayaite yale mashetani. Sisi wetu ni Roho Mtakatifu, sisi tuko na malaika, unaona? Wao lazima waite mashetani wa vitengo tofauti tofauti. Kumbuka vita zetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Greetings and thank you for reaching us. Ai, karibu. So lazima wa raise madhabahu. Tutasoma Biblia before tuanze ili tuongoze huko mbele. Tutasoma kitabu cha Waamuzi chapter 6 verse 25. Gideon alikuwa ni shujaa, alitokewa na malaika wa Mungu akamwambia, akamwita shujaa, lakini Gideon alikuwa hajijui. So ilimpasa Gideon, malaika wa Mungu alimwambia avunje madhabahu za babake. Nitasoma chapter 25. Usiku huo Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni, chukua fahali mmoja wa baba yako, fahali yule wa pili wa umri wa miaka 7, bomoa madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako na kuvunja sanamu ya Ashera iliyo karibu nayo, halafu unijengee mimi Mwenyezi Mungu wako madhabahu mzuri. So babake alikuwa ni kuhani wa Baali. Baali ni tuseme in modern days tuseme ni wachawi ama madevil worshipper. So babake alikuwa kuhani wa, alikuwa kama agent yani, alikuwa yani kama kuhani, inamaanisha ni priest ya priest, lakini wa kanisa la kishetani. Wacha tuiweke kisasa, kanisa la kishetani. So Gideon akaambiwa aende avunje hiyo madhabahu, aende avunje hiyo madhabahu, alafu amjengee Mungu madhabahu. Ndio hapo mbele tutaona lazima uharibu madhabahu ya giza ambayo umejengwa kwa jina lako ama ambao umejengewa, alafu utengeneze madhabahu mapya. So Gideon ilimbidi aende avunje madhabahu, alafu ndo amjengee Mungu madhabahu. Unaona, kumaanisha lazima uharibu, kuna nguvu fulani lazima uiharibu, alafu ulete nguvu fulani ya Mungu, uharibu nguvu ya giza, ulete nguvu ya nuru, kwa kuwa wewe ni mwana wa nuru na giza liwe halikuwezi. So lazima you destroy all the powers of darkness, alafu utengeneze msingi mpya. Kumbuka wewe ndio mwamba ambayo hekalu la Mungu limejengwa na milango ya kuzimu haitakufikia. Unaona? So kuna watu already wako kwa hiyo malango ya kuzimu, like they are wako they are foundationed, wameshikiliwa na misingi ya giza. So ile misingi ya giza kama Gideoni lazima kwanza ibomolewe, alafu you start creating new altars za Mungu. Unanipata? Alafu tutaona pia nguvu ya madhabahu. So hiyo ni Waamuzi 6 chapter 25. Tutaona pia nguvu ya madhabahu. Alafu pia tutaona unaweza kuwa mtu mmoja na una madhabahu mengi. You can be one na unaweza kuwa na madhabahu mengi. Tukisoma kitabu cha Numbers ama Hesabu 23, chapter 23 verse 1 to 3. Unaona Balaam akamwambia, Balaam ni mfalme, akamwambia Balak ni mchawi, jenga hapa madhabahu saba, uchukue fahali wa saba na kondoo wa saba. Unaona, alikuwa na huyu Balaam alienda kuhaya, alienda kumwazima, kuhaya Kiswahili ni kumwazima, right? Yeah, alienda kuhaya mchawi Balak aende awalaani Wanaisraeli. Unaona, ukisoma hiyo kitabu kuna mahali nasema kwa kuwa yule mlanie ule unayemlaani analaaniwa na ule unambariki anabarikiwa. So kuna laana za kichawi, unanipata? Alafu pia kuna baraka za kichawi of which bado they don't hazifanyi kazi, kwa maana anything to do with darkness Unaweza sema ni baraka tu umepeleka soul yako kwa shetani ama umeenda umetoa kafara ukapata pesa, but in real sense yote ni laana tu. So akaenda akamwazima huyu mchawi, akamtengenezea madhabahu saba, right? He raised seven altars. So unaweza kuwa wewe ni mtu mmoja na una madhabahu mengi, umeshikwa na madhabahu mengi, right? So unaona hizi ni seven altars, na akatolewa kafara saba za ng'ombe, za fahali na za what's this, za kondoo saba. So unaweza kuwa wewe ni mtu mmoja, lakini kila madhabahu umetolewa kafara tofauti tofauti. So kuna kuwa na nguvu tofauti kwenye hiyo madhabahu. Kumbuka madhabahu kuna madhabahu yenye iko na nguvu na kuna madhabahu ambayo ni madhaifu. Unanipata? Kama ukienda kuna mali mtu amekuonea wivu, ameenda kwa mchawi, ametoa kafara yake ni kuku. Unanipata? Kafara yake ni kuku. So zile mashetani ambazo zinakuja pale ama mizimu ama mapepo ambayo yanakuja pale ni mapepo wadogo wadogo wa kitengo cha chini. Lakini ukitolewa kafara kubwa, kumaanisha hiyo madhabahu ina nguvu. Kuna nguvu ya madhabahu. Na nguvu ya madhabahu ina depend na kafara iliyotolewa kwenye madhabahu. Unanipata? So unaweza kuwa mtu mmoja na umetolewa kafara mingi. For example, tunaona Wanaisraeli walitolewa kafara saba, right? Madhabahu saba na kafara ngapi? Fahali wa saba na kondoo wa saba. So kila madhabahu ilikuwa na fahali, ilikuwa na ng'ombe na ilikuwa na kondoo. Alafu walifanya hivyo mara tatu. They changed, wali change positions mara tatu. Walitengeneza madhabahu saba hapa, haikufanikiwa, wakaenda mahali kwingine wakatengeneza, bado haikufanikiwa, wakaenda mahali kwingine wakatengeneza, bado haikufanikiwa. Unanipata? So mchawi anaweza zama kwenye ulimwengu wa roho, akaona ni nini umebeba, akaenda akakutengenezea madhabahu, akaenda akakuletea laana za kichawi, unaona, akaenda akakuzuia, lakini kila laana isiyo na msingi haitokupata kama shomoro katika kurukaruka kwake na mbayuwayo katika kutangatanga kwake, kila laana isiyokuwa na msingi haitokupata kwa damu ya mwanakondoo. So tumeona kwanza kuna madhabahu ambayo lazima ibomolewe, alafu jenge madhabahu mapya. Alafu tumeona pia unaweza kuwa mtu mmoja wewe, lakini ila una madhabahu mengi. Na tumeona kuwa wachawi wanaweza kutengenezea madhabahu tofauti tofauti. Unaweza kuwa na madhabahu tofauti tofauti, location tofauti tofauti, ama mtu anapeleka jina lako kwa mchawi, na nipata, anaazima mchawi, anamwita mchawi, anamwambia ndo kafara yangu. Balaam alikuwa ni mfalme, okay? Alikuwa ni mfalme, akamwita mchawi. So tunaanza kuona mtu anaweza kuonea wivu, anaweza kuwa ana macho ya rohoni, ameona uko na nini, uko na nyota kali, ama umefanikiwa sana, akapeleka kafara yake kwa madhabahu, kwa mchawi, wakakutengenezea madhabahu. Alafu they don't give up. Isipofanya kazi bado anaweza badilisha hayo madhabahu, akaleta kafara zingine kwa madhabahu nyingine. Unaona? Ndio maana unapata mtu anaweza milikiwa na multiple spiritual spouses. Unaweza kuwa unamilikiwa na shida mingi, uko na shida ya magonjwa, bado uko na umaskini, bado kuna shida kwa ndoa yako, bado kuna ile uko na shida zimefatana zimefatana, kumbe ni madhabahu tofauti tofauti, ama kumbe ni madhabahu moja lakini imetolewa kafara tofauti tofauti, unanipata? Ama kumbe kuna zile mashetani zimeitwa zikunywe ile damu, ni mashetani wadogo, alafu akatoka kafara nyingine mashetani wakubwa wakuja, ila kwa ile ile, ama wabadilishe madhabahu tofauti tofauti, unanipata? So wanaenda wanachinja kafara yao, alafu there's a way they do, wanafanya chanting, wanayaita yale mashetani yanakunywa ile damu. Yakisha kunywa ile damu, wanayapatia instruction kwa yale madhabahu, unanipata? Zile mashetani ndo zinatumwa kwako, zile ndo agents, zile ndo messengers zinatumwa kwako, zinakuingia, zinakuwa kama magonjwa, zinakuingia, zinakuwa kama umaskini, according to the instructions zenye zimepatiwa kwenye hayo madhabahu, unanipata? So unaweza pata mimi nimejengewa madhabahu lakini kafara yangu ni ndogo. So zile mapepo zimeletwa kwangu ni mapepo wadogo wadogo. Ukisema tu kwa jina la Yesu inatoka. Na unaweza kuwa tuko na shida same, maybe niko na shida hii na uko na shida same na mimi, lakini wewe ile shida yako imeletwa na imetolewa kafara kubwa. So inataka maombi na maombi na maombi na maombi. Unapata ni kuna Kuna vita fulani, lakini bado sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye. Whether ni kafara ya juu, whether ni kafara ya chini, kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia ambayo ni Yesu Kristo ametusimamisha kwa uzima na tumepatiwa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Alafu pia tutasoma, tutaona kuwa tutaangalia nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu, right? Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 3 verse 26. Kulikuwa na mfalme wa Moabu. Unaona, alikuwa anaona Wanaisraeli wanakuja, akaogopa, akaenda kuitisha, akachukua 700 people kwenda kuitisha msaada kwa mfalme wa Edom, msaada hukupatikana. So what he did, akamchukua successor wake, mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa arithi ufalme, akaenda akamtoa kafara juu ya ukuta. Alipomtoa kafara, Wanaisraeli kukakuwa na wakachanganyikiwa, unanipata? Wakachanganyikiwa, wakaretreat. Hiyo ni nguvu ya madhabahu. Kila andiko lenye pumzi la Bwana inafaa sana kwa mafundisho. So kuna mtu anaweza kuona wewe uko na nguvu sana na unavoomba unaweza mshinda, anaenda anamtoa mtoto wake kafara, ama anaenda anatoa kafara ili wewe yani akutulize. Ndio maana lazima uombe bila kukoma. Biblia inasema you pray without ceasing, na tusikose kujua hila zao. Sana za kuona huyu kweli ananifyeka, ananipasua, anatumia mamlaka, wacha nikatoe kafara mahali fulani. Anaenda anatoa kafara mahali fulani, alafu unapata nguvu yako ya maombi inazimwa, ama nguvu yako ya kazi inazimwa, lakini ni kwa muda tu. Yale mashetani yakitumwa hayatumwi pale forever, yanakuwaga na time span, yanakuwaga na muda. Ndio maana Yesu alipoenda mji wa Wagerasi akapata ule kichaa aliyekuwa anajichinja chinja, anakaa kwenye makaburi, zile mashetani zikamjua, zikamwambia, tunakujua wewe mtakatifu wa Bwana, umekuja kutuondoa kabla ya wakati wetu. Umenipata? So kuna muda, ndio maana zinatumwa zikucheleweshe, zikupatie magonjwa, zikupatie umaskini, zikushike kwenye ama zikufunge, unaona? Zigeuke zikuwe tu hasara, biashara yako inakufa, unapata pesa inapotea, unapata watoto wanapotea, wameshika hatima yako kwa muda fulani, ikucheleweshe. Nanipata? Kama ni utajiri unakuja unapata wewe umekuwa maskini tu, unakuja unapata hata nyumba hauna, unakuja unapata kwenye ndoa yako kuna shida, unakuja unapata wewe ni kugombana na watu, yani ni hasara in and out. Ndio unapata yani mambo yako yanakuwa hayaendi, lakini kwa muda yanakupeleka hivyo, yanakuja kuachilia when you're almost 90 years, when you're almost 80 years, 75 huko, ndio nakwambia unakuja unapata nyumba yako, unakuja unapata nyumba yako one bedroom, au unapata nyumba yako two bedroom at 90 years. Unapata sasa hii nyumba hata wewe hautaenjoy, na Mungu amekwambia amekubariki uingiapo, amekubariki utokapo. So wanakushikilia kwa muda fulani. So tumeangalia kwanza, tumeangalia nguvu ya madhabahu, tumeangalia unaweza kuwa mtu mmoja na madhabahu tofauti, tumeangalia madhabahu ya tofauti. Kuna madhabahu yenye nguvu according to kafara ambayo imetolewa kwenye madhabahu, alafu tumekuja kuangalia you can be one person na madhabahu tofauti tofauti. Na tumeona pia for you to kupata baraka lazima kwanza zile madhabahu, like you have to clear all the altars of darkness. Lazima uvunje zile madhabahu za giza, alafu ujenge madhabahu za Mungu. Ndani tumeelewana? So tutaanza kuingia in deep, tutaanza kuingia deep sasa jinsi ya kuvunja madhabahu. Jinsi ya kuvunja madhabahu. Now that we know kwa madhabahu kuna hiyo madhabahu, ukitaja madhabahu kuna hiyo madhabahu. Tumeona kuna kafara kwenye madhabahu, tumeona kuna makuhani wa madhabahu. Hawa makuhani wa madhabahu ndio hawa wachawi, nanipata, au waganga ambao wanakuja kwenye hao madhabahu. Alafu hawa wachawi wanaitaga mapepo ambao wanakunywa hiyo damu, hiyo kafara ya madhabahu, right? Wanakunywaga hiyo alafu wanapata instruction. So wanaitaga mapepo, wanaitaga majini, wanaitaga mashetani. Alafu pia wanaitaga roho za watu ambao wamekufa zimeshikiliwa kuzimu, ambao wanatumika kufanya kazi, right? Kufanya kazi za giza. Mnanipata? Zile roho. Ndio maana Biblia inasema itoe roho yangu kwenye gereza ili nipate kukutumikia. Mnanipata? Kuna roho zimeshikwa. Unaona, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoae, wala hakuna aitae. So kuna watu wamenaswa kwenye magereza, kuna watu wamenaswa wapi? Kwenye mashimo, roho za watu zimenaswa. Kumbuka Kuna wanabiashara wa miili na roho za watu, right? So kuna roho za watu zimeshikwa. Sasa pia wale wachawi wanaitwagwa. Ndio maana sometimes unapokuwa unaomba, zile mapepo zilitoka, zilizobaki ndani yako ni roho za watu. Kumbuka roho haina mwili, roho haina mwili, inaweza ingia, unaona, inaweza ingia ndani yako. Ndio maana Sauli alipoenda Endori kwa mchawi, ukiangalia story ya Sauli, wakati Samueli alikuwa amekufa, alafu Sauli hakuwa mfalme wa Amaleki, hakumuua. So what happened? Akaenda kwa mchawi, mama mchawi, place inaitwa mahali kunaitwa Endori. Alipoenda pale akamwambia ule mchawi, akamwambia anataka nini? Akamwambia niamshie Samueli. Unaona, yule mama akafanya mambo yake, Samueli akaamka. Samueli akaamka, Sauli akamwambia unaona nani? Ule akamwambia naona sura ya Mungu inazuka. So ule Samuel akaanza kuongea ndani ya mwili wa mchawi. Alafu Saul, King Saul akainama chini kumsujudia, right? Akainama chini, unaona? Ndio Samuel akaanza kuongea kutumia kinywa cha mchawi. So tunaona roho inaweza tolewa mahali ikaingizwa ndani. Ndio maana mapepo wanatumia kinywa cha yule aliyenayo, inaongea kutumia kinywa chake. So pia tuna roho za watu tunafaa tuzikamate, tuzifyeke. Kuna wakati unaweza kuwa unakemea mapepo, kumbe ni roho za watu ziko ndani yako, zimegeuka, zimekuwa magonjwa, zimegeuka, zimekuwa hasara, zimegeuka, ama umemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, kumbe umemilikiwa na mtu. Nanipata? Kutoka madhabahu fulani ametumwa zikakuingia ndani. So hizo ndo parts zenye tunafaa tugusie gusie, alafu sasa tutaanza kuvunja. So tumeona kwanza kuna ukitaja madhabahu, kuna madhabahu yenyewe ya kuyataja, alafu kuna kafara kwenye madhabahu, tumeona kuna makuhani, alafu kuna hayo mashetani, mapepo, majoka na roho za watu, right? Alafu kuna moto wa madhabahu. Unaona, moto wa madhabahu ndio ile nguvu ya madhabahu ambayo inaambatana na kafara ya madhabahu. Unaona? Alafu tutakamata pia fikra zao na mawazo yao, kwa sababu wanakuwa na tabia mbaya. Ukivunja hizi madhabahu wanatengeneza zingine. Ndio maana tunaona Balak alitengeneza madhabahu mahali tatu tofauti tofauti, akatoa kafara tofauti tofauti. Na nipata. So alafu tukitaja lazima tukamate hawa hilo kundi. Wachawi akienda kukuroga wanakuwaga na kundi. Ni kama vile sisi tukipata baraka kuna kuwaga na mkutano wa watakatifu, malaika wa Mungu watakatifu. Unaona, wanafanya mkutano alafu baraka zinaachiwa kulingana na maombi yako. Nanipata? So lazima tukamate hao makuhani wa madhabahu, tukamate madhabahu yenyewe, tuzime moto wa madhabahu, tunyamazishe hiyo damu. Kumbuka Biblia inasema damu ya Kaini ilisikika kwenye milango ya mbinguni. Nanipata? So damu pia inaongea. Wakitoa ile kafara, ile damu inaongea, ndio mashetani inabebaga ile instruction ambayo imesemwa. Unaona? Kwa kuwa damu iko na uhai. Ndio maana Biblia inasema msile nyama pamoja na damu yake, kwa kuwa ile damu iko na uhai. So ile damu ikimwagika, yale mashetani yakikunywa, wanakunywaga roho. Ndio maana wachawi wengi lazima wakule vitu roho. Lazima wakule vitu mbichi mbichi zilizo na damu. Wakienda kufanya kafara zao, utapata kuna wengine wanakula hata nyama za watu ili wapate nguvu, wajiongeze nguvu, kwa kuwa kuna uhai katika damu. So ile damu lazima tuinyamazishe kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka damu ya Yesu inanena mambo mema kutuhusu sisi. So kuna damu ambayo haineni mema kutuhusu sisi. So tunanyamazisha damu ya mwanakondoo, ile damu ya kafara lazima tuinyamazishe. Alafu wanakuwaga na akiba. Wanakuwaga na akiba ya damu. Ni kama vile tu banks unaonaga hivi vitu za kawaida. Kuna kuwaga na place wana store, like they have their own storage. Unaona? Alafu wanaroga kwa makundi. So lazima ile akiba ya damu yao tuipasue. Alafu kuna lile sanduku lao ambayo wana, it's like a vault, ni kama vault. Wanaekaga zile vitu zao zile after, unaona ukisoma kitabu cha New Testament unaona story ya Cornelia. Maombi yake yalifika kwa Mungu kama kumbukumbu. So kuna kwa wale watu wananena mambo mabaya ni nini, apatwe magonjwa, alafu kuna kuwaga na mali yanaenda kama kumbukumbu, alafu wanaanza kuachiliwa, zinaanza kuachiliwa, zile laana zinaanza kuachiliwa moja baada ya moja. Tutashika ile sanduku lao la kumbukumbu, tutalipasua kwa damu ya mwanakondoo. Naona? Alafu kuna kuwaga na utimilifu wakati, kuna kuwaga na appointed time. Wakishafanya ile mkutano yao, kuna kuwaga na time. Ndio unapata mtu fulani amepanda gari hapa, watu wengine wamepata gari limepata ajali, wamekufa watu wawili tu, wengine wamepona. Ilikuwa imepangwa kwenye ulimwengu wa roho. Na hizo vitu zote zilifanyika kwenye madhabahu. Ndio maana Mungu anasema ulipowadia utimilifu wakati, Akamleta mwana wake, unanipata? Mwana wa Adamu akadhihirishwa. Na mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kuna kuwaga na utimilifu wa wakati. Biblia pia inasema, Mungu anaambia waganga, ganga ugangavyo, roga urogavyo, lakini ikifika utimilifu wa wakati, unaona, hata wasoma nyota hawatakusaidia. So kuna kuwaga na utimilifu wa wakati. Wanapanga wachawi, wanatoa zile kase zao, laana za kichawi, wanazitoa laana za kichawi, alafu zinaenda zinawekwa mahali, zinangojea siku, tarehe na muda. Unanipata? Ikifika siku fulani, kitu fulani kinakupata. Wanaweza kungojea mpaka utumie pesa zako, ufungue biashara, unaona, ifanye vizuri mwezi mmoja, hasara ikuje. Wamekupangia kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tupige ilo sanduku lao. Lazima tupige kwa damu ya mwanakondoo, lazima tupige ile kundi lao, lazima tuwasambaratishe kwa damu ya mwanakondoo, tusambaratishe hilo kundi lao. Wanaroga kwa makundi. So tutakamata mashetani, tutakamata madhabau, makuhani wa madhabau, damu ya madhabau tutanyamazisha kwa damu ya Yesu. Tutakamata nini ingine? Tutakamata roho za watu wasio na mwili, hizo ni majeshi ya wafu. Tutakamata wafalme wao, tutakamata nini na wakuu wao. Lakini sheria lazima wafunge. Biblia inasema huwezi kwenda kwa mtu mwenye nguvu usipo kumfunga alafu uchukue silaha zake. Mwenye nguvu aliye na silaha alindapo vitu zake visalama, lakini akija mwenye nguvu zaidi ambayo ni sisi. Sisi ni wenye nguvu zaidi. Wao ni wenye nguvu, lakini kwetu sisi si wenye nguvu. Kwetu sisi hawa ni wanyonge. So sisi ni wenye nguvu, lazima tutawafunga. Alafu tuanze kuchukua nyota zetu, tuanze kuchukua vitu zetu. Alafu tukishawafunga lazima tuwapasue pasue, maana sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa sisi tutapiga wafalme, kwa sisi tutapiga mataifa, kwa sisi tutapiga farasi na wapanda farasi, kwa sisi tutapiga magari na waendeshaji. Unaona, sisi ni nguzo ya chuma tena mwamba wa shaba, na Mungu ako na sisi mkono wa kulia, hatatupungukia wala hatatuacha. Lazima tupigane. Biblia inasema ufalme ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. So sisi ndio wenye nguvu. Unaona, lazima tuwakamate, tuwafunge. Wafalme wao tutawafunga kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Sasa wale wafalme ambao wamekuja kwenye ile madhabahu yao, kwanza unakamata kuhani unamfunga, mashetani unawafunga, alafu sasa wale wafalme wao pia funga wao, na wale wakuu wao pia funga wao kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? So tumeona vile unaweza tusha go through hizo types za madhabahu vile zinafanya kazi. Sasa tunataka kuingilia vile sasa tunazifunga, alafu tunaanza kugeuza zile laana zao, kwa kuwa Biblia inasema laana, Biblia inasema hakuna awezaye kumlani ambaye Mungu amembariki. Unaona? Hakuna awezaye kumlani ambaye Mungu amembariki, na alaniwe mtu yule anayempiga ndugu yake kwa siri. Na sisi sasa wenye nguvu hatutafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Lazima tusimame kwa zamu yetu. Lazima tujijue sisi ni nani. Lazima ujijue wewe ni nani. Kwanza ujue wewe ni mwana wa Adamu. Ujue wewe na Yesu. The moment ulisema nampokea Yesu, ulikuwa kitu kimoja na Yesu. Bali waliompokea aliwapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Unaona? So sisi ni wana wa Mungu. Unaona? Tulisulubiwa pamoja na Kristo, tukafa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja na Kristo, na tumeketi mkono wa kulia pamoja na Kristo. Unanipata? Na adui zetu wako chini ya miguu yetu. So sisi tuko na nguvu. Yesu ako ndani yetu. Please rudia vile tunawakamata hao mashetani makuhani. Yeah, I'm coming to that. Bado napitia pitia, then nitakuja, tutaanza kufyeka, tutaanza kuwakamata, tunakamata hilo, funga huyo kwa damu ya mwana-kondoo, paswa kwa damu ya Yesu. Alafu tunaona sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Sisi ni wapakwa mafuta wa Bwana. We are the anointed one of God. Unanipata sisi? Na Biblia inasema usimuinulie mkono mpakwa mafuta wa Bwana. So kuna watu wameinuliwa mikono na magonjwa na wachawi. Na sheria inasema usimuinulie mkono mpaka mafuta wa Bwana. So unapokuwa unaomba, Florence, you are coming to that. Unapokuwa unaomba, unajitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kwanza unaomba msamaha kwa yote ambayo umeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Alafu unatakasa anga. Sema natakasa anga. Anga ni zile miliki zako. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, right? Ukapatiwa mamlaka ya kutawala anga, ya kutawala ardhi na kutawala maji na vyote vilivyomo. So hizo ndio miliki zako, na hapo ndio shetani alitumwa. Shetani akajifanya mmiliki, lakini kiuhalisia ni mwizi.
So wale watendakazi wake wa kichawi wana to some reason wanadhani wanaweza kukupotezea nguvu katika area yako ya kumiliki, unaona, na hawawezi. Tunawajua, tushajua hapa ndio area zetu. Tumepatiwa, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tukapatiwa uwezo. Mungu anasema endeni mzaane, na akatupatia uwezo ya kuvitisha, to command. Unaona, sisi ni wana wa Mungu. Je, hamjui nyinyi ni miungu na wana wa Mungu aliye juu? Unaona, you are gods and you're the son of the Most High God. Yaani sisi tuko na, we have the powers of creation. So umejitakasa, umeomba msamaha, umeomba msamaha kwa kuwa Biblia inasema ijapokuwa dhambi zako zimekuwa nyekundu kama damu ama kama bendera, Mungu atazifanya za kuwa nyeupe kama theluji ama kama sufu. Unanipata? So hata kama una dhambi gani, the moment umepokea Yesu, everything is done, umekuwa chombo kipya. Unanipata? Umekuwa chombo kipya. So unajitakasa kwa damu, sema na najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kwanza unamsifu Mungu muumba mbingu na nchi. Remember, it's very important. Mungu anaishi juu ya sifa za Wanaisraeli na sisi ndio Wanaisraeli wa leo. So unamsifu Mungu, alafu unajitakasa, alafu unatakasa anga yako, hizo miliki zako unazitakasa, unajitakasa, alafu sasa unaanza kujiintroduce. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unaona, unaanza kujiintroduce sasa, wewe ni nani? Ukianza kujiintroduce, unapata ile fear ina drop, ujasiri inaingia ndani yako, kwa kuwa wewe uko na nguvu. Ukipiga wewe ni Mungu anapiga, ukifyeka wewe ni Mungu anafyeka. Alafu sasa tumeona wapo wenye nguvu walioshika vitu zako, wapo wenye nguvu wa dunia. Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini lipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoondolewa. Unaona? So kuna jambo, there is a secret power of lawlessness inaendelea mali, it's now working, lakini there is something that is stopping it until the day that it will be removed. Nanipata? Unaanza kudeal, unasema ewe mwenye nguvu uliyeshika biashara na kufunga. Unaona, sheria lazima wafunge na wakamata makuhani. Florence, I'm coming to that. Na wakamata makuhani wa giza na wafunga, unapata? Na wakamata mashetani kwenye madhabahu na wafunga, majoka na wafunga, majini na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepatiwa funguo za ufalme, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Nafunga wafalme wao kwa pingu za chuma, na wafunga wakuu wao kwa minyororo ya chuma, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? So umewakamata, umewafunga, unasema nafunga wachawi, nafunga makuhani, nafunga wakuu wao, nafunga wenye nguvu wao, nafunga wafalme wao kwa damu ya mwanakondoo. Unaona, unavaa mamlaka. Ukishavaa mamlaka, unaanza kuwafunga. So ukiwafunga wanakuwa useless, na sheria inasema chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Unaona, so hakuna wa kuwafungulia, hakuna wa kuwafungulia. Ama unaweza tumia malaika. Unanipata? Malaika ni wajoli wetu, they are our servants. Unanipata? Wale ni watumishi wetu. Unaona? Na malaika wa Mungu hufanya matuo kuwalinda wale wa mchao. Unaona? Sisi ndo tunamcha Mungu na malaika wa Mungu anafanya matuo. Sema naamuru malaika wa moto, naamuru malaika aende wafunge, awafunge matita matita. Ama kama unaona inakuwa kuwafunga moja moja ni ngumu, unaona, unawakusanya, unaona, unawakusanya. Jehu alienda akawakusanya makuhani wote wa Baali. Kwanza alienda akavunja ngome, akavunja madhabahu, akawakusanya wale makuhani wote wa Baali, alafu akawaua. Elisha did the same. Elijah alifanya the same. So unaweza wakusanya, sema ewe mtesi wa maisha yangu na wakusanya na kufunga, ewe makuhani wa giza na wakusanya, ewe wenye nguvu wa kutoka upande wa giza na wakusanya kwa damu ya mwanakondoo, na mtuma malaika wakusanye. So unaweza wakusanya mahali ulipo, unawakusanya, unawafunga. Ukisema nawafunga kwenye ulimwengu wa roho, unawafunga. Ukisema nawapiga kwenye ulimwengu wa roho, wanapigika kweli kweli. Kumbuka vita zetu si juu ya damu na nyama, unaona, ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya. Wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Na Biblia inasema ashukuriwe Baba yetu Yesu Kristo ambaye ametubariki sisi kwa baraka zote. Wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Unanipata? So vita zetu ni kwenye ulimwengu wa roho. So kwanza wale wenye nguvu, mashetani, mapepo, majoka, makuhani, unawakamata, unawafunga. Sema nawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Ukishawafunga sasa, you can do whatever you want to do with them. Usichague maneno. Unaona? Usichague maneno. Si ni wachawi, unaangalia oh, hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli. Unaona? Sasa ushawafunga, ushafunga mtu.
You can do whatever unataka kufanya. Unaweza fanya chochote utakacho. So umemfunga, he cannot move. Na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Na wewe ni wewe, yani wewe uko na power zile Mungu ako nazo amekupatia ndani yako. Kwa kuwa Mungu anasema aliye ndani yako ni mkuu. Unaona? Mungu ako ndani yako ni mkuu. Unaona? Amekupatia uweza na nguvu. So unawafunga. Ukishawafunga sasa unaweza wapasua pasua, sema na wapasua, sema navunja, unavunja madhabahu, unawapasua wakuu, unawafyeka, unazima moto wa kafara, sema nazima moto wa kafara, na kamata hiyo madhabahu unaipasua pasua. Imeandikwa, imepatiwa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Na vunja madhabahu, na wafyeka, na wakatakata vichwa, na waachia moto ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, ashindanaye na mimi, ashindanaye na Bwana atapondwapondwa kutoka mbinguni. Mungu ataachilia radi, na achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, ifyeke vibwengo, ifyeke majini, iwapasue vipande vipande, iwavunje vunje, iwasage sage kwa damu ya mwanakondoo. Naona umewafunga sasa, unawasaga, unawapiga. Biblia inasema umepatiwa kwato za chuma, utapiga mataifa mengi. Unaona, Biblia inasema lile jua lenye kuponya kwenye mbawa zake limekwisha kuzuka, limeshazuka. Na sisi tutarukaruka kama ndama aliyeachiwa kwenye zizi, na wale waovu tutawakanyaga, watakuwa kama majivu chini ya miguu yetu. Wale waovu sasa ndo wale wachawi, wale waovu ndo wale waganga. Aliyepeleka jina lako pia unamkamata huyo. Kuna mtu si mchawi lakini amepeleka jina lako kwenye madhabahu ya giza, ndo kama vile Balaam alitafuta mchawi. Unaona, unashika huyo pia unamkamata, unamfyeka, unampasua, unaharibu, alafu sasa unaanza kuchukua vitu zako. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna huruma. Kumbuka ile nafasi yako yenyewe unaitaka, kuna mtu amekaa kwa nafasi yako. Na kuna watu kwa nafasi yako lakini wamewekwa na mamlaka ya giza. Unanipata? Kuna mtu ako hapo amewekwa na mamlaka ya giza. Kuna mtu amechukua nyota yako, amekaa kwa nafasi yako. Unanipata? Ile ndoa yako ambayo Mungu alikusudia uipate, kuna mtu amechukua, ila amechukua kwa nguvu za giza. Unanipata? Ameenda kwa mchawi akaharibu ndoa yako, akaichukua mume wako. Ameenda kwa mchawi akakuchukua, akakuibia nyota, akaenda akapatia zile nyota mnaga wasanii wanapatiwa hizo nyota zetu tu, mnaibiwa zina, kuna biashara zinapatiwa mtu fulani. So hakuna huruma. Vile unaweza shika mwizi kwa nyumba yako ukataka kumpiga, hivyo ndo unapiga mtu, ndo unapiga, unapigana, unapigana. Vita zetu ni za rohoni, ni vita, it's war. Unavaa silaha za Bwana za vita, unafungua magala, you open all the stores, you wear all armors of God. Unavaa zile silaha za Mungu kwa damu ya mwanakondoo. I'm under attack. Who is attacking you? Ashindwe kwa damu ya Yesu, namfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna attack, hakuna attack itafanyika wakati tunapata mafundisho ya kiroho, nampasua yule aliyekuattack kwa damu ya Yesu. So unanipata? Tell me if you're okay. Montana Waithera. So yeah, ushawafunga, unawafyeka, unawapasua, alafu sasa unaanza kuchukua vitu. Sema nadai nyota zangu kwa damu ya mwanakondoo. Aliyechukua vitu zangu, achia, achia, achia. Aliyezipeleka kwenye masanduku ya giza, achia, achia, achia. Nazima moto madhabahu, nazima kwa damu ya mwanakondoo. Nanyamazisha hiyo damu inayonena mabaya kunihusu, na wakamata mashetani, na wakamata wajoka, na wafyeka, na wavunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Unawafyeka, unawapasua, alafu unarudisha vitu zako. Unaona? Ukirudisha vitu zako unaweza tuma malaika, hata natuma malaika kukusanya, akusanye vyote vilivyoibiwa kwa damu ya mwanakondoo. Nafyeka mikono ya wachawi, nafyeka wanadamu wasio na mwili, na wafyeka waganga, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? Unarudisha vitu zako. Kumbuka umevunja madhabahu, umezima moto madhabahu, umenyamazisha damu ya madhabahu, wale makuhani umewafunga. Na ukiwafunga wewe ni kwa heri mwalimu, hakuna atakayewafungua. Umewafunga, umewafunga, umewafunga. Sasa umerudisha vitu zako. Ukisharudisha vitu zako, unajenga madhabahu sasa. Sema najenga, mimi ni mwamba ambalo hekalu la Mungu limejengwa na milango ya kuzimu haitonifikia. Najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Najenga madhabahu ya damu ya Yesu. Unanipata? Unajenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Ukishajenga madhabahu mapya, unaitisha ulinzi. Unaona? Naitisha ulinzi wa damu ya Yesu. Naitisha malaika wa ulinzi kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? Alinde anga yangu, alinde kwanza. Alafu sasa zile vitu ambavyo umezichukua pia unazitakasisha. Natakasisha nyota zangu nazitakasisha, zile mali zilizoibiwa nazitakasisha. Kumbuka Mungu anasema nimekupatia hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Unaona?
Hazina za gizani ukizichukua unazitakasa. Zilikuwa zimeibiwa zikapelekwa kwenye giza, unarudisha. Kama ni ndoa unairudisha. Kumbuka una mamlaka mpaka kuita. Unaona, unasema ndoa yangu njoo. Kama unaombea biashara unaita njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Unaona, unaita njoo. So tumevunja madhabahu, tumejenga madhabahu mpya ya damu ya mwanakondoo. Alafu kumbuka, kuvunja madhabahu, madhabahu yavunjwe eti siku moja, siku ya kwanza, siku ya pili. In all your prayers you have to break all satanic altars and you have to build or raise new altars. Ni kitu cha msingi sana kuvunja na kujenga. Unaona? Maana unaweza tumeona kuna madhabahu unaweza vunja saizi inajengwa mpya kuku, yani wanabadilisha location, wanakujengea mpya, wanakutolea kafara tofauti. Unanipata? So ukipasua madhabahu unatengeneza madhabahu. Unanipata? Alafu unaitisha ulinzi kwa damu ya mwanakondoo. Right? Unaitisha ulinzi kwa damu ya mwanakondoo. Alafu unatakasisha vitu zako. So ni vita ya siku kwa siku. Makuhani unawafyeka kwa damu ya mwanakondoo, unafyeka wachawi, wale wafanyabiashara wa giza unawapasua kwa damu ya mwanakondoo. Ni kuvaa mamlaka. Uache kusema oh, Mungu nimeteseka, Mungu nimeumia. Hayo maombi sina ubaya na ni mazuri, lakini tunataka kujua how to pray effectively, kuvunja madhabahu effectively. Ukiona Mungu ameambia Gideon enda uvunje, ikabidi ameyavunja. So pia wewe kwenye ulimwengu wa roho unayapasua, unayavunja. Kumbuka vita zetu zilishift, si juu ya damu na nyama tena, ni vita za rohoni. Sema nazama kwenye ulimwengu wa roho, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari na mashimo yake, na ikamata nchi na mashimo yake, na pasua kila madhabahu kwenye anga, na pasua kila madhabahu kwenye maji, na pasua kila madhabahu kwenye mapori, kwenye nchi, na ivunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Alafu unapovunja madhabahu, kumbuka kusema madhabahu ambayo yamejengwa kwa jina lako. Unaona, anything that has your name. Madhabahu yanajengwa kwa jina lako, like you, your identity. Unapata mtu anaweza kukuibia nywele kama ni msusi, ama wanatuma kakitu kana kukula nywele, unaona, wanakupeleka kwenye madhabahu. Ndio maana Biblia inasema pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane mchawi, mlozi ama arogae kwa kupiga mafundo. Fundo anaweza chukua vazi lako, unaona, siliko na identity yako. Unaweza mtumia mtu pesa, ile pesa asiitumie, aende atengeneze fundo, afanye fanye mambo yake ya kishetani, unaona. So yale mafundo pia pasua, unanipata? Ama wanaweza chukua kafara. Tukisoma kitabu cha Ezekia 21:21, mfalme wa Babeli Nebukadneza alisimama njia panda, akaanza kutikisa mishale, akirusharusha mishale. Ile kutikisa mishale in modern days tunasema ni chanting, akiyaita materafi. Materafi ni mashetani, huku akipapasa maini. Unaona, kupapasa maini ni ile kafara alitoa, anaipapasa akitaka kuilaani wapi? Kulaani Samaria kulia na kuilaani Juda. So anaweza chukua kafara, ile kafara yake akachukua, tuseme akachukua maini ya ng'ombe, ile maini akayafunga, akasema kama nilivyofunga ya maini atakuwa na ugonjwa wa maini. Alafu yale mashetani yakachukua ile information yakakuja yakakuingia, ukashikwa na magonjwa ya mapafu ama ya maini. Unanipata? So tusikose kujua ila zao. Yoyote aliyechukua aliyefanya mafundo ya kishetani na yapasua kwa damu ya mwanakondoo, aliyetoa kafara akanuiza, hii ni manuizo. Nanipata? Nazifuata kwenye ulimwengu wa roho, nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Ukisema unazifuata, waga unazifuata. Ukisema nawafuata na wafunga, waga unawafunga. Kumbuka, ukipiga wewe ni Mungu anapiga, ukifyeka wewe ni Mungu anafyeka. Kumbuka Biblia inasema mbingu ni mbingu zangu, lakini nchi nimempa mwanadamu. Unaona? Sasa wewe unataka kutawala aje? How bad do you want change? Unataka mabadiliko kwa kiasi kigani? Unaona? Kwa kadri unapovunja malango ya kuzimu, ndio mafanikio, ndio yatasema mafanikio yako. Alafu kuna sheria ya muda. Heri wanaosubiri. Kuna sheria ya muda. Kuna watu wanaomba leo na madhabahu yao yanajengwa kila siku. Anavunja madhabahu leo, kesho anasahau, ama anasema mimi nilivunja madhabahu. Kumbe madhabahu yanajengwa. Kuna watu kabisa wanajengewa madhabahu saba. Kumbe yale maombi yako ya leo yamevunja madhabahu fulani, wakajenga mengine. Na kuna madhabahu yenye nguvu. So ndio maana pray without ceasing. Omba bila kukoma. Ni kuomba leo, kuomba kesho na kuomba kila siku. Nanipata? Alafu na kukaa kwa utakatifu. Kukaa kwa utakatifu ni nini? Ku avoid sins. Haya maombi ni ya usiku ama wakati wowote. Omba bila kukoma.
Pray without ceasing. Shetani ako kazini kila wakati, mchana ama usiku. Hakuna muda sahihi wa kuomba, ila watu wanasema ni vizuri kuomba from 12 to 3. I agree, lakini omba kila mara. Haimaanishi maombi yako ya saa 2 yatakataliwa. Maombi yatafika, maombi yatafika. Kuwa na maombi ya nguvu, aidha ni usiku, mchana, we omba. Na kuomba simaanishi sasa eti unaomba kila mara, no. Unaweza kuwa unaomba kimoyomoyo. Kumbuka neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni likali, linachoma kuliko panga ukatoa kuwili, lina uwezo wa kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na viungo na mifupa na mafuta yaliyo ndani, right? Na ina uwezo wa kujua makusudi ya moyo na mawazo ya rohoni. So unaona, unaweza kuwa unaomba, Mungu anajua makusudi ya moyo na mawazo ya rohoni. Unaweza kuwa unaomba kimoyomoyo, unatembea kwa barabara, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, unaomba msamaha, ila unasema kimoyomoyo. Unanipata? Unasema kimoyomoyo, sema nawafyeka, navunja kwa damu ya mwanakondoo. Sasa unaona hapo umekesha, umekesha, umejiachia kwa Mungu, alafu unajitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Sawa, nimekujibu Josi. Asante sana Priscilla, mafundisho yako yanasaidia kweli. Thank you so much. Kuna mtu amenipatia rose, thank you so much. So ni kukaa kwa utakatifu na kuomba. Madhabahu yanavunjwa kila siku na kutumia mamlaka. Tumia mamlaka, usidanganywe na mtu. Vaa mamlaka kwa damu. Yaani wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na kila silaha iliyotungwa juu yako haitofaulu. Unaona, ukizembea watakuchukua, watakupeleka kwenye magereza ya kichawi. Ukizembea nyota zako zitachukuliwa, zitatumiwa na mashetani. How can someone reach you kindly? My number is right there. Kuna namba yangu hapo kwa on my TikTok bio, kuna namba yangu. You can WhatsApp me anytime, you can call me anytime. Ni tutasaidiana, tutafundishana zaidi, will deal na hiyo uoga uko nayo. So yeah, tutakufundisha jinsi ya kutouoga. So yeah, I think tumemaliza kwa leo. It's 12:35 31. Hope tumesaidiana. Mzidi kukaa kwa utakatifu. Alafu ukipata this information mfundishe na mwenzako. Unanipata? Mfundishe na mwenzako. Kumbuka Biblia inasema neno la Mungu, silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Unaona, tukiangusha mawazo na kitu chochote kilichojiinua juu ya mawazo ya Mungu, tukiteka nyara fikra kuzileta kwenye uongozi wa Kristo. So unateka watu. Leo nimechelewa. Ah, Toyo umechelewa. Unateka watu walete kwenye uongozi wa damu ya mwanakondoo. Unanipata? Walete. Ukipata information unamfundisha na mwenzako, unamfundisha na mwenzako. Please tufundishe zaidi. Ah, okay. Hii mafunzo huweza. Hii mafunzo ni saa ngapi? Leo at least from 11:30 tunaanza 11:30, tunajaribu kuitue tunasonga mpaka 12:30. I will do the same. Nitarudia mafundisho kwa maybe tomorrow ama kesho. Unataka nifundishe nini kindly? Anyone with idea? Kesho mnataka nifundishe nini? Tunaomba leo? No, leo tulikuwa tushaomba, you are late. Tushaomba. Nitaweka this video will be on YouTube. Tunafundishana jinsi ya kuvunja madhabahu. So tomorrow tutakuwa live as well. Fundisha kuhusu fasting. Good. Tutafundisha kuhusu fasting kama vile amesema, jinsi ya kuondoa uoga. Jinsi ya kuondoa uoga tutagusia kwa video ya kesho. Jinsi ya kuondoa uoga it's easy. Vaa mamlaka. The moment umevaa mamlaka na ukujijua like uoga waga na kutoka when you know your identity, right? Ndio uoga na kutoka when you know that this is my area of ya kutawala, uoga unakutoka automatically na kuvaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Jinsi gani ya kuvunja madhabahu ya kutoolewa, madhabahu ya kutolewa. I think ukifuatilia masomo ya leo utajua jinsi ya kuvunja madhabahu. Ukijua jinsi ya kuvunja madhabahu, hata ya kuolewa utayavunja, ya kutolewa utayapasua. Unanipata? Lakini tutafundisha, hii ni somo nyingine. Ama nilifundisha, kuna video about spiritual spouses, ndoa za kishetani iko kwa YouTube channel, jina ni Alex Garidha. Ukienda kusoma hiyo alafu kichanganya na hii ya leo kuvunja madhabahu, I think you'll be in a better place kufyeka, kuvunja na kuharibu nguvu zote za giza kwa damu ya Yesu. Aki mi hasara inakuandama, usiogope. Ah, Malemba, hasara inakuandama, vunja madhabahu kila siku, pasua, alafu anza kuita roho ya unaona, geuza ule mateka.
Biblia inasema ndipo Bwana akageuza umateka wa Ayubu. So wewe uko under umateka wa hasara, ugeuze yale yakanushe. Biblia inasema sema shauri nalo litabatilishwa, sema neno nalo litaangushwa. So kuna mashauri ya hasara, kuna umateka wa hasara, unayabatilisha, unayageuza yanakuwa faida. Kwanza unavunja madhabahu, unaanza na madhabahu. Yaani hakuna siri ya kuomba. Usipovunja madhabahu ni kama you're just pruning the problem. You have to kill the problem from huko chini kwa mzizi. Ndio maana Biblia inasema shoka liko tayari kukata kila pando, kukata kila mti usio na mazao. Unaona, kila pando ambalo hajalipanda Bwana litang'olewa. So unang'oa, unang'oa. So kuvunja madhabahu si lazima kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni kwa hiari, right? Lakini jaribu mwenyewe, just try Josie, ukiwa nyumbani ama ukianza kuomba, sema navunja madhabahu kwa damu, you by yourself, by yourself. Kumekuwa na norm, watu wanaenda kuvunjiwa madhabahu kwa mahali fulani fulani. Mtu anakuambia, you know what, you have to bring 5000 kuvunjia madhabahu. Unashangaa wewe una shida ya umaskini, alafu mtu anakuitisha 5,000 yenye hauna akuvunjie madhabahu, na wewe uko na nguvu na mamlaka ndani yako. So why don't you use, mbona usichukue fursa ya wewe kujivu, yani wewe sasa kuvaa mamlaka. Unaona, kwa kuwa umepatiwa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. You can tread upon lions and scorpions. Mbona wewe mwenyewe Josi, wewe mwenyewe useme mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, hayo madhabahu yaliyotengenezwa kwa jina langu na yafyeka kwa damu ya mwanakondoo na yapasua kwa damu ya Yesu. Unanipata? Eh, vaa mamlaka. So kesho tutafundishana jinsi ya fasting kama alivyosema. So hii ndio end ya video yetu. Asanteni sana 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 sana. Asanteni kwa muda wenu. Mungu awabariki. Kumbukeni kukaa kwa utakatifu. Kumbukeni sana kukesha kwenye maombi na kujitakasa mara kwa mara. Mimi toka nilianza kuvunja madhabahu, nimeanza kutoa kuota mara watu wako naye eh? Endelea. It's a good thing. The moment umeanza kuota vitu kama hizi, it means unafanya kitu kizuri. There's something good you're doing. That's why they are trying to forge attack. Wanajaribu kukuvamia. Unaona? Kuna watu amini nakwambia hata hawaoti. Hawana maono ya usiku, hawaoti kabisa. Afadhali wewe umeanza kuvunja madhabahu, sasa umeona wanaanza kuattack. Usikome, inamaanisha unafanya kitu kizuri. Endelea kuvunja madhabahu. Akikuja na sura ya paka, umesema anakurushia mawe, wakurushia mawe, yale mawe yakusanye. Unaona? Yaongeze nguvu mara saba, warushie wao kwa damu ya mwanakondoo. Kwa kuwa kila achimbaye shimo ataingia ndani. Endelea kuvunja kila siku vunja madhabahu, haribu njia zao. Itafika mahali watainuka, watakuachia njia zako, na kila kitu chote ambacho Mungu amekuandalia kitaanza kukuja, kitaanza kumanifest. Kumbuka, ukiwa kwa damu na nyama unastahili kupata mara mia zaidi. Biblia, Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, hapa duniani utapata mara mia na mbinguni ni ufalme wa milele. Unaona? So unashangaa wewe hata mara moja hujapata, alafu unakataa kupigana. Lazima upigane vita, lazima uvunje madhabahu na ujenge madhabahu mapya, lazima wapasue, wafyeke, wateketeze na kudai vitu zako kwa damu ya Yesu. Au ndo tutamalizia leo. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa muda wenu. Priscilla, amen. Asante sana Lydia Malemba. Endelea kuomba. Thank you guys so much na Mungu awabariki. So tutapatana kesho tena. Bye guys. How do I end the live? Okay, here we go. Okay, I'll answer you Florence before I leave. Ndio nafika. Oh, Mercy, sorry it's late. Um,